Waandishi wa habari, Ijumaa ya tarehe 10 Juni 2022, ACT Wazalendo kupitia msemaji wa sekta wa maliasili na utalii ndugu Juliana Mwakangali tulitoa tamko kulaani na kupinga kwa nguvu zote kilichokuwa kinaendelea katika tarafa za Loliondo na Sale. Hii imefuatiwa na taarifa za taharuki kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha picha na video za vurugu, milio ya risasi na mabomu ya machozi. Aidha, picha zilionyesha baadhi ya wananchi waliodaiwa kujeruhiwa kwa risasi na kukatwa na vitu vyenye ncha kali. Tuliweka wazi kuwa ile ilikuwa taarifa ya awali ili tuweze kujipa nafasi kama chama kufuatilia na kupata usahihi ya yale ambayo tulikuwa tunaona mitandaoni na athari halisi zilizojitokeza kutokana na mapigano hayo. Ndugu waandishi wa habari, tumesikitishwa kubaini ukweli kwamba siku ya Ijumaa tarehe 10 Juni katika kijiji cha Loliondo kulitokea mapigano kati ya askari na jeshi la polisi dhidi ya wananchi kutoka vijiji 14. Taarifa zinaonyesha kuwa Juni 7 vikosi vya ulinzi viliwasili Loliondo kwa magari mengi na silaha. Jeshi la polisi, FFU, mgambo na watu waliovalia sare za jeshi la wananchi wa Tanzania walionekana wakielekea kwenye eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500 linalokusudiwa kupandishwa ardhi kuwa pori la akiba, hali iliyopelekea kujawa kwa hofu na kuona ni mwendelezo wa jaribio la serikali kupora ardhi yao. Usiku wa kuamkia tarehe 10 Juni, kikosi hicho kilianza kusimika vigingi katika ardhi ya kijiji cha Ololosokwan. Vigingi hivyo vikipandwa vinarasimisha kuingiza ardhi ya vijiji kwenye pori la akiba. Mapema tarehe 10, wanavijiji walikusanyika na kujaribu kuingilia kati zoezi hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda, hapo ndipo askari walipowatawanya wanavijiji kwa mabavu wakitumia risasi. Mapigano hayo baina ya jeshi la askari na wanakijiji yalipelekea kujeruhi wananchi wapatao 14, miongoni mwao wanawake 8 na vikongwe wawili na askari mmoja ameuawa. Ndugu waandishi wa habari, aidha tunaelekeza masikitiko yetu makubwa kwa kauli za upotoshi kutoka kwa viongozi wa serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa na Spika wa Bunge ndugu Tulia Ackson Mwansasu wamedhubutu kupotosha ukweli na kukanusha mbele ya bunge letu tukufu kuwa hapakuwa na taarifa za uvunjifu wa amani na vitisho dhidi ya wananchi wa Loliondo. Vile vile, kauli ya Spika ya kuishauri serikali kuwashughulikia wananchi waliotoa taarifa kuhusu uwepo wa matukio hayo inaonyesha dhahiri kuwa bunge letu limeendelea kuwa tawi la kuitetea serikali kwa kila jambo linalofanywa na serikali bila kujali athari zinazowapata wananchi. Limekuwa sio bunge la wananchi wala si chombo cha kuisimamia serikali. Kwa nini kuna mvutano huko Loliondo? Ndugu waandishi wa habari, kwa muda mrefu eneo la tarafa la Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale linatumika kama pori tengefu la Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000. Tangu mwaka 2013 serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa na azma ya kupunguza ukubwa wa eneo la pori tengefu la Loliondo kutoka kilomita za mraba 4000 hadi 1500 na kupandisha hadhi kutoka pori tengefu kuwa pori la akiba. Hivyo ni dhahiri kuwa wananchi waliopo katika vijiji 14 vilivyo ndani za kilomita za mraba 1500 zilizotengwa kwa ajili ya uhifadhi kama nilivyovitaja watatakiwa kuondoka mara moja. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana Katika hotuba yake ya wizara hiyo Juni 3, 2022, alionyesha azma ya serikali kuendelea kumega eneo la pori tengefu la Loliondo kwa kupandisha hadhi kuwa pori la akiba, huku akifahamu kuwa kuna kesi iliyofunguliwa na vijiji vinne kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Aidha, itakumbukwa kuwa tarehe 25 Mei wawakilishi wa wafugaji kutoka vijiji 14 vya Loliondo walimkabidhi Waziri Mkuu taarifa iliyoandikwa na vijiji kuhusu tishio la serikali kupora ardhi ya vijiji vyao na mapendekezo ya namna bora ya kutatua mgogoro huu tangu mwaka 1993. Waziri Mkuu aliahidi pamoja na mambo mengine kukutana na wafugaji hao wa Loliondo. Serikali yetu haijawasikiliza wananchi hawa. Matokeo yake imewajibu kwa machozi, kwa mabomu ya machozi na mirindimo ya risasi zenye moto kwenye makazi yao. Tunategemea serikali iwasikilize wananchi wa hawa, ikae nao na kutafuta suluhisho kwa pamoja kama wao pia walivyoomba. Lakini matokeo yake ni picha zinazotembea mitandaoni tunazoziona na hali halisi tuliopewa kama taarifa ambayo tunasema tumefanya uchunguzi wetu na kujiridhisha kwamba hizi taarifa ni sahihi. Serikali yetu inaonyesha kudharau mahakama. Serikali inafahamu kuwa tarehe 22 Juni Mahakama ya Afrika Mashariki iliyoko jijini Arusha itatoa hukumu ya kesi iliyofunguliwa na vijiji vinne mwaka 2017. Jitihada za wananchi wa Loliondo na Sale hazikukomea kutafuta mwafaka kwa kujadiliana na viongozi wa serikali, bali pia kwenye vyombo vya sheria. Mnamo Septemba 2017 vijiji vinne kati ya 14 vilifungua shauri namba 10 la mwaka 2017 dhidi ya serikali kupinga mlalamikiwa kuwahamisha kwa nguvu wafugaji, kuua mifugo, kuchoma moto nyumba, kutesa wanavijiji, kuwatoa katika ardhi na ya vijiji yao. Vijiji vilivyofungua kesi ni Olososkwan, Olorien, Kirtalo na Arash. Vijiji hivyo pia vilifungua shauri namba 15 la mwaka 2017 kuiomba mahakama kuizuia serikali kuacha kufanya jambo lolote katika eneo hilo hadi kesi ya msingi itakapoamuliwa. Septemba 25, 2018 mahakama iliamuru serikali kusubiri hukumu ya kesi ya msingi. Kilichotokea Loliondo jana na juzi ni dharau ya wazi kwa mahakama. Mahakama ya Afrika Mashariki ipo kwa mujibu wa mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kudharau mahakama ni kosa la jinai na inaharibu kabisa dhana halisi ya utawala bora. Mapendekezo yetu, ndugu waandishi wa habari, ACT Wazalendo, kutokana na haya tuliyoyabainisha hapo juu, tunatoa mapendekezo namna ya kumaliza mivutano na uvunjifu wa haki za binadamu unaoendelea Loliondo. Kwanza, tunaitaka serikali isitishe mara moja zoezi la kuweka alama ya mipaka na vigingi katika vijiji vyote vinavyozunguka pori tengefu la Loliondo kwa ajili ya kuimega hadi Mahakama ya Afrika Mashariki itakapotoa hukumu. Pili, tunaitaka serikali kuunda tume huru ya uchunguzi itakayokuwa na uwakilishi wa jamii ya Kimasai itakayochunguza matukio ya vurugu zilizotokea tarehe 10 Juni 2022. Ni muhimu tume hii kuwa na uwakilishi wa jamii ya Kimasai ili ifanye uchunguzi wa nini hasa kilitokea siku hiyo, ukweli kuhusu vifo vya raia, polisi na majeruhi husika na wafugaji wa nchi jirani ya Kenya na uvunjifu mwingine wowote wa haki za binadamu katika eneo hilo. Uchunguzi wa tume hii uje na nini kifanyike ili kuondokana kabisa na mgogoro huu wa Loliondo. Tatu, tunataka maafisa na askari waliohusika kuendesha operesheni hiyo iliyosababisha uvunjifu wa haki za raia wachukuliwe hatua za kinidhamu na washtakiwe. Nne, serikali itumie njia za majadiliano na ushirikishwaji Ili kutafuta suluhu na changamoto zote. Serikali ikae na wafugaji na wananchi wanaoishi katika vijiji hivi kutafuta suluhu. Kama nilivyosema hapo awali, hawa wenzetu wa jamii ya wafugaji walionana na waziri mkuu na wakampatia maoni yao kwa maandishi. Kwa hiyo tunafikiri ni muhimu badala ya serikali kutumia nguvu, ikae na hawa watu wafanye majadiliano ili kupata suluhisho ya kuhusu eneo hilo. Tano, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha azma ya kupandisha hadhi ya vijiji kuwa pori la akiba ili kulinda haki la wenyeji ambao ni ardhi yao. Na hii sio kwa Loliondo pekee bali kwa nchi nzima. Kwa mujibu wa Wildlife Conservation Act namba 5 ya mwaka 2009 sehemu ya 16 ilimtaka waziri aondoe mapori tengefu vijijini. Hitimisho. Ni wazi kwamba suala la Loliondo lina muda mrefu. Mbinu ya kutowashirikisha wafugaji jamii ya Kimasai katika kukabiliana na changamoto linainyima serikali kupata mtazamo mbadala. Pia kasi ya kuongezwa na kupanuliwa kwa maeneo ya hifadhi ya wanyamapori kama hifadhi za taifa, mapori tengefu, mapori ya akiba na maeneo ya hifadhi za jamii ambao kwa pamoja yanazuiwa kuendelezwa kwa maeneo ya wakulima na wafugaji imeendelea kutengeneza migogoro mingi nchini. Kwa hiyo ni muhimu serikali wakati wote kuzingatia haki na maslahi ya wazao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakaribisha maswali. Tunakaribisha maswali. Karibu John.
Asante. Mimi na maswali mawili au matatu. Swali la kwanza, tumeona umetoa kauli ya fulani yaliyotokea Ngorongoro, na lakini serikali inasisitiza isipochukua hizi hatua ambazo inachukua, kwanza eneo la Ngorongoro ambalo ni urithi wa dunia litapotea. Je, nyinyi kama chama cha ACT Wazalendo mko tayari eneo la Ngorongoro ambalo ni urithi wa dunia lipotee, au mnashauri njia gani itumike ili kuonekana kwamba Wamasai wanatendewa haki, lakini pia at the same time kulinda mazingira? Swali la pili, tumeona kauli za bungeni kuhusiana na kinachoendelea Ngorongoro. Ninyi kama chama mnadhani tunalo bunge ambalo linaweza kusimama dhidi ya maslahi ya wananchi? Swali la tatu, Rais ameonekana yuko kimya kwenye jambo hili, nini tafasiri yake?
Asante kwa swali zuri. Sisi ACT Wazalendo tunasema kwamba hii nchi ni yetu sote na tunaamini kwamba rasilimali za taifa hili linatakiwa limfaidishe kila mwananchi wa Tanzania. Nikikurudisha nyuma historia ya swala la Loliondo, hili eneo la kilomita za mraba 1500 lina historia kubwa ya uhifadhi ambao wananchi wenyewe wa Masai wanahusika. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba eneo hili ndio kimbilio la wanyama baada ya wanyama hawa kuwa wanafukuzwa kwenye lile eneo ambalo kuna mwindaji OBC na maeneo mengine ambayo kuna shughuli zingine. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo jamii ya wafugaji wa Kimasai wanashiriki kwenye kulinda wanyamapori wa Loliondo na Ngorongoro. Kwa hiyo pale wananchi wamejazana, kwa hiyo wanyama wanajazana pale kwa sababu hili eneo ambalo wananchi wapo ndio eneo salama kwa wanyama, na ndio maana sasa serikali inataka eneo hili. Na isitoshe pia kuna mifano ya ushirikishwaji wa wananchi kwenye usimamizi wa maeneo haya, ambapo kwa mfano kwenye kijiji hicho cha Ololosokwan wananchi hao wameingia mkataba na mwekezaji mmoja ambaye anafanya utalii rafiki, utalii wa picha, na kijiji hichi kimefaidika na fedha na wanaendelea, yani inakuwa ni mwisho, kila mtu anafaidika. Sasa sisi tunasema Ngorongoro inatakiwa iishi. Kuna wananchi wa Kitanzania ambao wanahusika kwenye uhifadhi wa Ngorongoro na wanachangia, wana mchango chanya na mchango mkubwa Kwenye kulinda hawa wanyama, kuhakikisha hawa wanyama hawapotei. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kusimamia na kuona kwamba nafasi ya wananchi inaheshimiwa na pia uwepo wa Ngorongoro unakuwepo kwa amani na usalama. Sio tija kulinda wanyama wakati hapo hapo tunaona wananchi wanaenda kukosa haki zao na vijiji vyao ambapo wana haki ya kumiliki. Yaani hicho kijiji tayari kimepewa hati. Kwa hiyo wanataka kubadilisha matumizi ya ardhi ya kijiji. Kwa hiyo si sawa kuona kwamba hawa wananchi wanaenda kudhulumiwa makazi yao ya asili, mifugo yao na mali zao, huku tukidai kwamba tunataka kukonserve Ngorongoro. Kuna kazi ya kukonserve Ngorongoro, lakini pia kuna kazi ya kulinda haki na mali za wananchi na kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya kufanya Ngorongoro iendelee kuishi, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanyama wanapata sehemu salama ya kuzaliana, wanyama wanalindwa, tunapunguza ujangili na mambo mengineyo. Lakini sio hivyo tu, kama nilivyojieleza hapa, tayari kuna kesi ya msingi kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jukumu la serikali pia kufuata sheria na kufuata pia sheria zake zenyewe iliyojitungia, kwa sababu hii sheria ya Wildlife Management Act inasema kwamba masuala ya mapori tengefu haya yafutwe. Kwa hiyo waziri pia hakufanya kazi yake. Ndio maana unaona tunaenda kwenye migogoro badala ya kwenda kwenye masuluhisho. Lakini pia tunaona imekuwa ni malalamiko ya kawaida sasa hivi kuona kwamba serikali inatumia nguvu badala ya kukaa na kuongea na wananchi wake ili tupate suluhisho ambalo ni suluhisho salama. Sio sahihi serikali kwenda kutumia nguvu nyingi eneo ambalo tunaamini hawa watu wamekuwa wakitoa ushirikiano siku zote, wangeweza kukaa kujadiliana na kujua kwamba inakuwaje, kama aidha watakubaliana au watatafuta suluhisho ambalo itakuwa ni salama kwa mazingira na kwa watu pia. Lingine umeniuliza maslahi ya wananchi bunge. Sisi tumewatuma wawakilishi bungeni, tunasema hivyo, lakini unaona taswira ya bunge hili karibia 97% ni chama tawala. Sitaki kurudia kilichojitokea 2020. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kupora chaguzi. Haya ni matokeo ya kupeleka bungeni watu ambao sio matakwa ya wananchi. Bunge linatakiwa lisimame imara, litetee wananchi na lisimamie serikali kwa udhati wake bila kupepesa macho. Hayo ndio maoni yangu. Na tafsiri ya rais kukaa kimya, kwanza ninaamini hawa mawaziri, kuanzia mawaziri aliyekuwa waziri wa utalii na hata viongozi kwenye hizo kata za Sale, viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hawa ni wawakilishi wa rais. Kwa hiyo wako pale kumsaidia rais kufanya wajibu wake. Kwa hiyo wasipoutimiza, nafikiri jibu nalo. Asante.
Kuna swali lingine?
Kuna swali moja tunakuja.
Na tunachukua maswali mawili ya mwisho.
Sawa. Madam, mpaka sasa taarifa ya serikali ni kwamba hakuna majeruhi wa kiraia, hakuna kifo au la mtu yote raia aliyojeruhiwa, na mpaka jana jioni ndio taarifa iliyokuwepo. Sasa wewe unakuja na takwimu za raia wa Kimasai kujeruhiwa. Je, ukiombwa utoe ushahidi wa hizi takwimu unazozitoa utatoa? Kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa ya serikali ni kwamba hakuna majeruhi wowote wa kiraia. Wewe umezipata wapi hizi?
Asante. Nafikiri nimeelezea kwamba tulivyotoa taarifa yetu ya awali tulienda kufuatilia uhakika wa hizi taarifa. Sisi ni chama ambacho tunafanya mambo yetu kwa kuchunguza, kutafuta taarifa sahihi, na ni chama chenye mtandao mpana. Kwa hiyo taarifa zetu sisi zinatokea Ngorongoro, Loliondo, kata za Sale na vijiji husika. Tuna taarifa hizo na zimetoka kwa wahusika wenyewe na baadhi ya wahusika wenyewe. Kwa hiyo sisi tuna uhakika na taarifa zetu, na ndio maana tumekuja hapa kuzungumza na wananchi. Hatuko kwenye mabishano na serikali, sisi tunawakilisha wananchi na tunataka serikali ifanye kazi yake. Ndiyo kazi yetu sisi kama chama cha upinzani makini, tunataka serikali ifanye kazi yake. Lakini isitoshe RMO wa Arusha amethibitisha kuwepo na kifo cha askari.
Kwa hiyo utaona kuna taarifa imetolewa, lakini kuna nyingine zinazuiliwa, na sidhani kama serikali inaweza kupa hizo taarifa sahihi kwa sasa kutokana na utata wa swala lenyewe. Asante.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kwanza
Kingine naomba labda niongezee hapo, ndio maana tumeenda mbali na kusema tunahitaji pia tume ya uchunguzi, kwa sababu ni kawaida serikali kuwa inakanusha na kusema kwamba wengine wanazua na nini, lakini tutakapopata hizi tume ya uchunguzi na tukiwa na culture, tukiwa na hii historia ya kufanya uchunguzi na kujua kwa hakika kitu gani kilitokea usiku ule, kuliko kuficha ficha, kuliko kusema kwamba wanaotoa taarifa wachukuliwe hatua kali. Sisi tunataka ukweli hadharani, na ndio maana tumeenda mbele kusema kwamba tume ya uchunguzi iwepo, na tume hii tumesema kipekee ishirikishe na watu wenyewe wa jamii ya Wamasai wanaoishi Loliondo. Asante.
Swali la mwisho.
Mimi nataka utupitishe kwenye sera ya ACT juu ya swala zima la namna gani katika utalii wa uwindaji na namna gani sera ingeweza kusolve mgogoro kama huo. Lakini pia nataka niongezee kwenye swali la John pale. Mwaka 2018 kulikuwa na mgogoro kama huo kule Kigoma, eneo la Mpeta. Kulikuwa na eneo tengefu, walipigana wananchi na askari, na Tito akafanya press conference. Na ile press conference ikazalisha kesi ya jinai, kesi nadhani namba 20 2018. Nataka kuongezea katika swali hili, je, ikitokea swala kama hilo, kama chama mtapata wapi ushahidi wa kuthibitisha against serikali pale mahakamani?
Asante. Nimegusia sera ya ACT kwamba sisi tunaamini rasilimali za taifa hili ni kwa ajili ya kuwafaidisha wananchi wa taifa hili. Kwa hiyo ni kazi ya serikali kukaa na wananchi na kuhakikisha kwamba pale kunapotokea changamoto kama hizi na wananchi wanapoonekana kwamba rasilimali hizi zimekuwa zikiwafaidisha, kutafuta njia bora na salama na sahihi ya kutatua migogoro na kadhia zenye aina hii. Ni kweli tulipata kesi Mpeta, lakini sisi kazi yetu kama chama makini tunafanya kazi ya kusemea wananchi. Ikiwapo itathibitika vinginevyo, tutafanya kile kitakachokuwepo wakati itakachotokea hivyo, lakini kwa sasa tumeipa serikali hayo maelekezo kwamba ifanye uchunguzi eneo lile, na tunaamini kwamba tutapata majibu ambayo sote tutajua kama hili swala ni kweli au si kweli.